Kumbuka, kujitambua ndo siri namba moja ya watu kufanya mambo makubwa. Kujitambua ni somo ambalo kila mwanadamu yeyote afaa alijue vizuri, tena kiundani, na ajue siri ambayo iko nyuma kwenye kujitambua. Mwanadamu, iwezekana unajiona hivi ni fulani, lakini kumbe hujitambui kwamba wewe ni nani. Au iwezekana kuna watu wamesha kugeuza kwamba wewe unajielewa kama nani, kama fulani, lakini watu wengine wanakuona kama fulani. Wewe unajiona kama unafanya jambo fulani, kumbe umeshaligeuza lipo jambo lingine kabisa. Kwa hiyo kujitambua ni kitu ambacho lazima ukifuatilie, ni lazima ukijue. Sio kila kinachong'aa hapa duniani ni dhahabu. Sio unachokiona kwa macho kwamba ndo sahihi. Kumbuka, usipoweza kuwa na utambuzi wa vitu visivyoonekana na visivyotambulika, lakini ukaweza kuviclassify, kuvijua, kuvidadavua kiundani, basi ni ngumu sana kupata kile kitu ambacho unakihitaji. Inawezekana unahitaji fedha na unaiona iko pale mbele, lakini wewe unaona ni jiwe. Hiyo ndo huwa ipo kwenye siri ya dhahabu. Yaani ni jiwe lakini lina thamani kubwa. Yaani ndo maana haya maisha ya watu hapa duniani, wengine wanaishi maisha ya watu, wengine wanaishi ndoto za watu, wengine wanaishi mipango ya watu, kwa sababu tu issue ni moja tu, utambuzi binafsi. Ukishajitambua utaweza kufanya maamuzi ya busara. Ukishajitambua una uwezo wa kuruhusu baadhi ya vitu vije kwenye maisha yako au vingine kuvikatilia mbali visitokee. Ukishajitambua una uwezo wa kutamka mambo ambayo yanajenga maisha yako na yakatokea. Ukishajitambua unaweza ujinenee mambo mazuri na yatokee kwenye maisha yako. Ukishajitambua utamwambia mwanamke yeyote unayempenda hapa duniani na atakuandama, atakufuata kila mahali. Ukishajitambua una uwezo wa kuamrisha chochote kile kije kwenye maisha yako. Kuamrisha au kitu chochote unachokihitaji. Ishu sio kubwa sana ya kufanya ili vitu vije kwako. Ishu ni kusema mimi nahitaji kitu fulani, mimi nataka kitu fulani, mimi nataka biashara fulani. Sasa ukishaitamka kwamba mimi nataka hichi, anza kupambana, anza kujituma, anza kuchukua hatua. Alafu kwenye hatua tegemea kukumbana na vikwazo. Kwenye zile hatua tegemea kukumbana na watu ambao wanakukatisha tamaa. Tegemea kukumbana na vita ambavyo imejipanga kwa ajili ya kuhamisha. Lakini ile vita ni kwa ajili ya kujenga, kukuimarisha misuli ili at the end of the day ufike mwisho, usije ukakutana matatizo baadaye. Kumbuka wale watu ambao wanafanikiwa kwa njia rahisi, labda mtu amebeti akapata hela nyingi na akafanikiwa, at the end of the day zile hela wanashindwaga namna ya kuzimiliki, kuzimanage vizuri, na mwisho zinaporomoka na wanarudi chini. Kwa hiyo unapopitia msingi fulani alafu ukafanya vitu kwa hatua, baada ya kujitambua ukafika hatua fulani, ukapitia vikwazo vyote ukavishinda, sasa hapo ndo utatamka, hapa niko mkuu, hapa nimefanikiwa, hapa nimefika mbali. Lakini tofauti na hapo, bado kama hujakutana na vikwazo, bado kama hujapitia changamoto, bado kama hujapigwa vita, bado kama kuna watu ambao hawakulogi usiku na mchana ili wakukwamishe, lakini ukawashinda wale watu, watu wanaokunenea mambo mabaya lakini yale ukayabatilisha, watu wanaokupangia usiku na mchana hata wakukutane njiani wakufanyie vitu vya ajabu, lakini ukaweza kuwashinda. Hapo sasa hivi umesimama na umefanikiwa. Jua sasa mimi ni kidume au mimi ni jike fulani kubwa yenye vitu amazing. Sasa anza kuchunguza maisha yako, umevishinda vikwazo vingapi? Na hapo ndo utaweza kujigundua bado una safari ndefu na vita kubwa, au vita umeshaimaliza, sasa ni muda wa kustarehe. Asante sana.